Mambo hadharani, yani ni swala ambalo tulilisema, lakini kuna wakati watu wanapuuzia, ila ukweli unajitenga na uongo unajitenga. Yani Mama Dangote bwana amekuwa na mapenzi ya kupitiliza na amekuwa akiyaonyesha kwamba yeye bwana katika wakwe zake ambao amekuwa akiwapenda sana basi ni Tanasha Donna. Zuchu kwa hivi sasa mke halali kabisa wa mtoto wake Nasibu. Lakini jambo lingine ambalo sisi inabidi tulielewe na tulifahamu, na ndio maana pia kwenye akaunti ya Instagram juzi aliposti kwenye Insta story akimposti mkwe wake. Haijakaa vibaya kwa sababu tunajua Diamond na Tanasha Donna wana mtoto, lakini unaona kabisa tu kwamba yani hiyo picha ambayo imeweza kutengenezwa ni wazi kabisa kama Mama Dangote anamkubali sana Tanasha Donna. Na kati ya swala ambalo pengine lingekuja kuwa kubwa sana na Mama Dangote angekuwa anajivunia ni kuona Diamond amefunga ndoa na Tanasha Donna. Na nafikiri kwa miaka ya nyuma kipindi ambacho alikuwa na date, Diamond alishawahi kukiri kwamba alitamani kufikia kwenye hatua ya ndoa na Tanasha Donna, lakini kulikuwa na baadhi ya mistakes ambazo zilijitokeza kwenye familia kati ya Tanasha Donna pamoja pia na mkwe wake. Lakini hivi sasa ndo amekuwa mkwe kipenzi, licha ya kwamba kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kidogo na kama maelewano hayako sawa kati ya Tanasha Donna pamoja pia na Mama Dangote. Lakini mara baada ya mtoto wa Tanasha Donna kuweza kuonekana hadharani na tena jinsi alivyofanana na Diamond Platnumz, basi unaambiwa Mama Dangote ndo mapenzi yakawa maradufu. Na kama tunavyoelewa ni kwamba Zuchu hana mtoto na Diamond, na kidogo ni swala ambalo tunahisi litakuwa ni gumu kutokana kwamba Zuchu bado still anatamani aendelee kufikisha ndoto zake za kimziki kuwa ni kubwa, na hata ukizingatia lebo aliyopo kwa sasa hivi akisema kwamba aingie kwenye ulezi mambo yanaweza kuwa ni tofauti na biashara ya kimziki inaweza ikashuka. Kwa hiyo Mama Diamond ni lazima tu atampenda Tanasha, hata kama sasa hivi tunajua kweli Zuchu ni mke wa halali kabisa wa Diamond, lakini kwa Mama Dangote, kwa upendo alionao Zuchu ni lazima amweke pembeni, kwa sababu kwanza hajazaa na mtoto wake, lakini pia ni mwanamke ambaye pia hakuwahi kumtegemea kuja kuwa mke wa Diamond.